Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hii ni shule ya imani na uponyaji. Ni mafundisho maalum ambayo yanaenda kwa shule ya imani na uponyaji ambayo ndani yake tuna mafundisho ya imani na uponyaji. Kwao tutakuwa tunakaa sana kwenye maeneo hayo, imani na uponyaji, na lengo ni wagonjwa wote waponywe. Wagonjwa wote waponywe. Kwa kama una mgonjwa, ninakushauri umpatie hizi audio, hizi video ili aweze kujifunza, na ninajua wakati anaendelea kujifunza Mungu atamponya. Na kwenye somo la kwanza la shule ya imani na uponyaji ni tulianza na somo linaitwa kushinda roho ya kutokuamini, namna ya kushinda roho ya kutokuamini, kushinda roho ya kutokuamini. Na hii sasa ni sehemu ya 9. Hii ni sehemu ya 9. Kwa hiyo ninakushauri kama ukufuatilia sehemu ya kwanza mpaka ya 8 ufanye hivyo. Zote zinapatikana YouTube, zinapatikana Facebook, vinapatikana audio, zinapatikana Telegram. Hayo ndio maeneo ambayo unaweza kupata haya mafundisho. Na kwenye sehemu iliyopita, pamoja na mambo mengine, tulikuwa tunaangalia sehemu zilizopita tuliangalia nini maana ya kutokuamini, nini maana ya kutokuamini, na nilitoa tafsiri kadhaa, tafsiri ambayo inaungana na dalili. Sitaki kurudia kwa sababu nilielezea kwa kina kwenye video mbili zilizopita. Na tukaanza kuangalia vyanzo vya kutokuamini, vyanzo vya kutokuamini ni nini, sababu kwa nini mtu anajikuta anateswa na roho ya kutokuamini. Nikasema chanzo cha kwanza kabisa ni uchaguzi, uchaguzi. Na ndio maana unaona kila ambaye alikuwa anashikwa, ambaye anaonyesha kutokuamini, Mungu alikuwa anamwajibisha, Mungu alikuwa anamwajibisha. Hata wanafunzi wa Yesu, Yesu anawakemea, anasema nikae nanyi mpaka lini enyi kizazi kisichoamini? Kwa kama ingekuwa sio kitu ambacho mtu anachagua, maana yake kusingekuwa na uwajibikaji wa huyo mtu. Mtu anawajibika kwa sababu kuna namna anachagua. Na nikasema inawezekana asichague kutokuamini, ila akachagua aina fulani ya maisha ambayo ikampelekea kutokuamini. Na nikasema unapotakiwa kufunga ukachagua kutokufunga, indirectly umechagua kutokuamini. Unapotakiwa kuomba ukachagua kutokuomba, umechagua kutokuamini. Kwa sababu Yesu wakati anatoa masuluhisho ya roho ya kutokuamini alisema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Na nikasema kusali na kufunga kama lifestyle. Na wale ambao wamefunga muda mrefu utagundua kuna imani ambayo huwa inatokana na mifungo. Kuna ujasiri usio wa kawaida mtu anakuwa nao anapokaa muda mrefu kwenye mfungo. Mifungo ya muda mrefu huwa inazalisha ujasiri usio wa kawaida. Huwa inazalisha imani isiyo ya kawaida. Kwa namna hiyo, unapochagua mifungo na maombi umechagua kuamini. Unapokataa kuchagua hayo maisha umechagua kutokuamini. Na nikasema lakini pia ili kushinda roho hii ya kutokuamini kwenye hiki chanzo cha uchaguzi, ni lazima mtu afike mahali ajiambie, ninachagua kuamini bila kujali hali ninayopitia. Ninachagua kumwamini Mungu hata kama sijamuelewa Mungu kwenye hili jambo. Ninachagua kuamini hata kama wakati wa mchakato nimeshakutana na kushindwa kwingi. Ni kama vile imani imefeli, kuna mahali labda ni kama vile shetani ananiambia uliamini wewe na imeshindikana, bado ninachagua kuamini tena, bado ninachagua kumwamini Mungu tena, bado ninachagua. Ufike mahali tuseme kama Paulo, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Nimeamua kuamini. Na unajua chini ya msingi wa imani inabebwa na upendo. Nafikiri tutapata nafasi huko mbele ya kuongelea hili jambo kwa kina, sio kwenye somo hili, kwenye masomo mengine. Kwa hiyo jambo la kwanza Sababu ya kwanza au chanzo cha kwanza cha kutokuamini ni uchaguzi. Chanzo cha pili ni kushindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu kwa maisha yako kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Kiingereza nimeandika failure to capture God's will because of what is going on around you. Kushindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu kwa maisha yako kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Kuna watu ambao kwa sababu anapitia changamoto fulani ya ndoa, ameshindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye ndoa. Kwa hiyo ameingiliwa na roho ya kutokuamini. Anaamini ya kwamba ndoa haiwezi, marriage cannot work out. Yani haiwezekani kabisa ndoa ikawa ya amani. Kuwa na ndoa nzuri ni jambo haliwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna changamoto fulani amepitia kwenye ndoa yake, alafu zimefanya ameshindwa kudaka mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye ndoa yake, au zinamfanya anafika mahali ana conclude ya kwamba ndoa nzuri sio mapenzi ya Mungu. Upande mwingine pia labda afya, amepitia kwenye changamoto za afya mpaka imefika mahali ameshindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye eneo la afya. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema alikutana na mama mmoja ambaye amepata changamoto sana ya ugonjwa, kaugua sana mpaka amefika mahali anasema, Bwana, amnaga kitu kwamba kinaitwa eti mapenzi ya Mungu kuponya. Amna. Inatokeaga tu Mungu anaponya, wakati mwingine aponye, yani hivyo. Lakini yeye ameshindwa, yani ndani yake ana imani ya kwamba ni mapenzi ya Mungu awe mzima. Sasa mtu akifika hapo, nini kinatokea? Roho ya kutokuamini inaanza kufanya kazi. Ukishindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu makamilifu kwa sababu ya kile kinachoendelea kwako, maana yake utaruhusu roho ya kutokuamini kufanya kazi. Utaruhusu roho ya kutokuamini kufanya kazi. Na wakati mwingine hii kitu inasababisha watu wanakuwa na mtazamo mbovu kwa Mungu mzuri. Wrong perception of good God. Wrong perception of good God. Mungu mwema, lakini mtu ana mtazamo mbaya kutoka kwa Mungu mwema, lakini yeye ana mtazamo mbaya. Na ndio maana kuna watu wamefika mahali wamesema kila kitu kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mapenzi yake watu waumwe, ni mapenzi yake wengine wapone, ni mapenzi yake wengine wapate ajali, ni mapenzi yake. Kwa hiyo imefika mahali mtu ameshindwa kuyajua mapenzi ya Mungu kwa sababu ya matukio ambayo yamekuwa yanatokea. Wanasahau ya kwamba Mungu ni mtawala mbinguni, duniani mtawala ni mwanadamu pamoja na Mungu na pamoja na shetani. Mungu duniani atawali peke yake, anatawala pamoja na mtu. Kwa hiyo kushindwa kwa jambo duniani sio akufanyi kuwe kushindwa kwa Mungu, kwa sababu duniani Mungu amewapa wanadamu mamlaka. Kwa hiyo mwanadamu ana nafasi duniani pamoja na Mungu. Kwa hiyo inategemea huyu mwanadamu amemruhusu Mungu kwa kiwango gani, ndiyo hicho kitaamua kama mapenzi ya Mungu yatatokea huku duniani au la. Ndio maana Yesu wakati anafundisha maombi akasema, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Maneno mawili anasema ufalme wako uje. Maanake kama anasema tuombe uje, maanake kuna wakati ufalme wa Mungu haupo duniani, upo mbinguni lakini haupo duniani. Alafu anasema mapenzi yako yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Mbinguni yanafanyika wakati wote, lakini duniani lazima awepo mtu ambaye ataomba. Nimefundisha kwa undani hili jambo wakati ninaelezea. Ukienda kwenye YouTube kuna mafundisho nimesema Umuhimu wa maombi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu kufanya kazi duniani, kitu kama hicho. Kwa hiyo nimeeleza kwa undani, lakini hapa ninachotaka uone ni kwamba wakati mwingine roho ya kutokuamini ni matokeo ya kushindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kile kinachoendelea. Kuna mtu kwa sababu amekutana na changamoto fulani sana, ameshindwa, amefika mahali ameshindwa kabisa kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ameshindwa kuyajua mapenzi ya Mungu, ameingiliwa na roho ya kutokuamini. Au mwingine kwa sababu ya changamoto zinazoendelea amekuwa na mtazamo mbovu kwa Mungu mwema. Mungu ni mwema, lakini watu wengi wana mtazamo mbaya kwa Mungu. Ndio maana unashangaa likitokea janga, wengine yale majanga makubwa makubwa wameyaita majanga ya Mungu mwenyewe, majanga ya Mungu. Labda ikitokea kama mafuriko, wanasema hayo ni matendo ya Mungu. Wengine wanasema Kiingereza wanaita God's acts au God's actions, mapenzi au matendo ya Mungu mwenyewe. Yani hapa ni Mungu mwenyewe amehusika, matendo ya Mungu. Wanasema matendo ya Mungu, majanga kama vimbunga na vitu vya aina hiyo. Wanasahau ya kwamba huku duniani kuna shetani yuko kazini, lakini pia kuna wanadamu wako kazini, na sio kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu kwa 100%. Kuna vingine sio. Kwa hiyo unapofeli kuyadaka mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kile kinachoendelea, itazaliwa roho ya kutokuamini. Na ndio maana ni muhimu sana sana kujua where to capture the perfect will of God, where to capture the will of God. Ni wapi tunayachukulia mapenzi ya Mungu? Ni muhimu sana hili jambo. Wapi unachukulia mapenzi ya Mungu? Usichukulie mapenzi ya Mungu kwenye matukio, chukulia mapenzi ya Mungu kwenye neno lake. Bila kujali nini kinaendelea huku, mapenzi ya Mungu yanachukuliwa kwenye neno lake. Hata kama unapitia kitu gani, hata kama umesikia askofu, mchungaji, sijui mtu fulani, kiongozi mkubwa, mtu fulani uliyemwamini amepitia nini, usifanye conclusion ya mapenzi ya Mungu kutokea kwenye vile vitu ambavyo vinawapata watu. Conclusion ya mapenzi ya Mungu iko kwenye neno lake pekee. Hata situation ulionayo haileti conclusion ya mapenzi ya Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza ukafikiri ikawa ni rahisi tu kufanya hitimisho ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu kwa sababu imenitokea mimi, imemtokea wewe, lakini kuna factors nyingi sana nyuma ya vitu vinavyotokea. Kuna mambo mengi sana tusiyaona. Unajua sisi ni viumbe wa rohoni, tunaishi mwilini, lakini kwa sehemu kubwa sana hatuoni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni hatari sana kufanya hukumu. Ndio maana Biblia inasema hukumuni hukumu iliyo ya haki. Hukumu ya haki ni ipi? Sio ya kile unachokiona, kwa sababu unachokiona kinaweza kawa ni sehemu ndogo sana ya vile vinavyoendelea. Wakati mwingine kuna vitu vingi sana vinaendelea nyuma ambavyo ukivijua utagundua kumbe hapa kuna mkono wa adui, kumbe hapa kuna hiki, kumbe hapa kuna hiki. Kwa hiyo mahali pa sahihi pa kuchukulia mapenzi ya Mungu ni kwenye neno lake pekee. Unaposhindwa kuyadaka mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kinachoendelea, kuna uwezekano roho ya kutokuamini itavamia. Na wapi tunayachukulia mapenzi ya Mungu? Hakikisha siku zote usichukulie mapenzi ya Mungu kwenye matukio, chukulia mapenzi ya Mungu kwenye neno lake. Mungu anajifunua na mapenzi yake kwenye neno lake. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili chatoka juu kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo kikiwa kina upungufu, akitoka kwa Mungu, anasema kinatoka juu kwa Baba wa mianga. Kila kutoa kuliko kwema. Lakini unaangalia kwenye Mwanzo sura ya kwanza, unaona Mungu akaona kila kitu ni chema sana. Mwanzo 1:31. Mwanzo 1:31. Mapenzi ya Mungu tunayapata kwenye neno lake. Huwezi kuamini kama huna uhakika na mapenzi ya Mungu. Imani inaanza pale ambapo mapenzi ya Mungu yatakuwa yamehakikishwa. Jambo lolote ambalo huna uhakika na mapenzi ya Mungu, huwezi kuwa na imani kamilifu kwenye hilo jambo. Kwa mfano, kama huna uhakika na mapenzi ya Mungu kwamba Mungu anataka upone, hauwezi kumwamini Mungu kuponya, kwa sababu imani ni uhakika. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinapaswa kuwa settled Kabisa. Moja ya kitu ambacho kinapaswa kuwa settled kabisa kwa kila mtu kuhusiana na jambo kabla hata ya kuanza kumwendea Mungu ili ufanyiwe ni mapenzi ya Mungu. Lazima iwe settled ndani yako ya kwamba ili jambo ni mapenzi ya Mungu nilipate, ndipo muendee Mungu. Biblia inasema kila amwendee Mungu lazima aamini, kwa sababu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila amwendeaye Mungu lazima aamini. Sasa anaposema aamini, maana yake lazima awe na imani. Imani ni nini? Imani kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo. Kwa hiyo kila amwendeaye Mungu lazima awe na uhakika ya kwamba Mungu anaweza kumpa kile. Maana yake awe na uhakika ya kwamba hili jambo ni mapenzi ya Mungu. Unapofeli kuyapata mapenzi ya Mungu kwenye jambo ambalo kwa sababu ya hali ulionayo au hali unayopitia, maana yake utafeli kuamini, utazalisha roho ya kutokuamini. Na mapenzi ya Mungu yanapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu. Na hii inanipelekea kuanza kuongelea pointi ya tatu. Chanzo cha tatu cha kutokuamini ni upungufu wa neno la Mungu. Upungufu wa neno la Mungu. Upungufu wa neno la Mungu. Watu wengi hawana neno. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Watu wengi wana upungufu wa neno la Mungu ndani yao. Upungufu wa neno la Mungu. Bahati mbaya ni kwamba hii hali ya kutokuamini inapofanya kazi haitakwambia ni kwa sababu ya upungufu wa neno, lakini ukianza kuongeza kiwango cha neno utagundua ya kwamba kutokuamini kuna connection na upungufu wa neno. Kimsingi kila hali tunayokutana nayo ni muhimu sana. Kama tuko vizuri kwenye neno la Mungu, ni muhimu sana ndani yetu lije neno la kukabiliana na ile hali. Alafu lile neno tuanze kulitazama mpaka mwisho. Kama tunakutana na hali na ndani yetu Mungu hatupi neno, ni ishara ya kwamba ndani yetu tuna upungufu wa neno la Mungu, kwa sababu Mungu atakupa neno ambalo tayari lilishawahi kuingia ndani yako, aidha kwa kusoma au kwa kusikiliza. Na watu wengi wana upungufu wa neno la Mungu. Ukiangalia watu wengi wamejaza taarifa za dunia, wamejaza kwa mfano mtu kwa masuala ya afya amejaza taarifa za dunia kuhusiana na afya, amejaza masuluhisho ya dunia kuhusiana na afya, na hajajaza neno la Mungu. Unamuuliza mtu anakuambia ninaamini Mungu ataniponya, lakini unamuuliza nielezee hata basi, hata nipe hata maandiko 5 10 ambayo yanakuthibitishia kwamba Mungu atakuponya. Na huyu mtu anakosa kabisa neno. Mungu anafanya kazi kwa ground ya neno lake. Kwa kama mtu hana neno ndani, Mungu atafanya kazi naye. Imani haiwezi kufanya kazi. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtu yote asiye na neno hana imani, kimsingi ana kutokuamini. Kwa sababu imani tunaiongelea hapa ni imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu inajengwa na neno la Mungu. Imani kwa Mungu inajengwa na neno la Mungu. Kwa mtu asiye na neno, maana yake hana msingi wa kujengea hiyo imani. Kwa hiyo anaweza akawa na matumaini fulani, ana vitu vya kufikirika na havina msingi wa neno. Chochote unachosema unaamini Mungu, lazima kiwe na msingi wa neno. Kama unaamini Mungu atakufanikisha, lazima uwe na msingi wa neno ambalo unasimamia linaweza kukufanikisha. Unaamini Mungu atakuponya, lazima uwe na msingi wa neno la uponyaji. Unaamini Mungu atakulinda, lazima uwe na msingi wa neno la ulinzi. Sasa watu wengi hawana neno la Mungu. Wanaamini katika misisimko fulani, katika tushuhuda fulani, katika vitu fulani fulani. Iko hivi, imani inajengwa kwenye neno la Mungu. Imani hata haijengwi kwanza kwenye shuhuda, na nitaeleza kidogo. Imani inajengwa kwenye neno la Mungu. Kwa kama hauna tabia ya kulijaza neno la Mungu moyoni, unaweza ukawa umesikia shuhuda nyingi sana za utendaji wa Mungu, bado zisiamshe imani, bado imani isipate pa kusimama, kwa sababu imani inajengwa kwenye neno la Mungu.
Shuhuda zinafanya nini? Zinajenga matumaini. Matumaini yanajengwa kwenye shuhuda. Ukikutana na mtu amepoteza matumaini, Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Tafsiri nyingine inaongelea matumaini. Imani ni kuwa na uhakika wa matumaini. Kwa hiyo unaweza ukawa na matumaini lakini huna imani, kwa sababu imani ni pale ambapo yale matumaini yako nyuma yake ina uhakika, na ule uhakika umesababishwa na neno la Mungu. Umesababishwa na neno la Mungu. Mtu anaweza akawa anaumwa ugonjwa fulani, alafu amepoteza matumaini, akakutana na mtu akamshuhudia namna ambavyo alikuwa anaumwa ugonjwa ule ule, alafu matumaini yakarudi kwamba kama yule mtu amepona, kumbe na mimi naweza kupona. Huyo ni mtu ana matumaini. Sasa kama hana neno la Mungu ndani, ana matumaini, maana yake hana imani. Imani inakuja wapi? Wakati huyu mtu sasa neno la Mungu ndani yake linamletea uhakika wa yale matumaini ya kupona, na linamfanyishia, linamsababisha anakuwa ni kama ana kitu tangible kinachoshikika. Kwa sababu kwenye Waebrania sura ya 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, hakika ya matumaini, hakika ya matumaini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake ni halisi, yaani bayana ni kitu kinachoshikika. Kwa hiyo Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Uhakika wa nini? Wa matumaini. Alafu imani ni halisi. Kwa mwenye imani ni halisi ya kitu kisichoonekana. Yaani kitu hakionekani. Ndio maana wakati mwingine wenye imani wanaonekana kama ni vichaa, kwa sababu ni kama yeye anaona kitu ambacho wengine hawaoni, anashika kitu ambacho wengine hawawezi kukishika. Kwa hiyo ni bayana, ni halisi ya mambo yasiyoonekana. Sasa huo uhalisia unasababishwa na nini? Neno la Mungu ndani, neno la Mungu ndani. Ndio maana hauwezi kuwa na imani kama una neno. Itakuwa hiyo ni imani imejengwa kwenye kitu kingine. Huwa anasema hata nikiuliza moja jumlisha moja ukaniambia ni mbili, hiyo pia ni imani. Lakini sio imani hii tunayoongelea, kwa sababu hiyo ni imani kutokana na kile ulichofundishwa na mwalimu. Hii ninayoongelea ni imani kutokea kwenye neno. Unaamini Mungu atakuponya? Ndio, naamini Mungu anakuponya. Kutokea kwenye nini? Nini ground ya imani yako? Nini hasa msingi wa unachoamini? Kwa nini unaamini Mungu atakuponya? Kwa sababu alimponya fulani, kwa sababu akamponya fulani. Ni sawa kabisa. Kama ni kwa sababu tu alimponya fulani na fulani, bado ni matumaini. Lakini lazima kuwe na neno ambalo linaishika ile imani. Kwa hiyo watu wengi wana upungufu wa imani. Watu wengi wanateswa na roho ya kutokuamini kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu. Kwa hiyo nilisema kutokuamini sio matokeo ya tukio. Kuna mchakato wa kufuatwa. Na imani pia sio matokeo ya tukio, ni mchakato. Kwa mtu ambaye amenielewa, maana yake ni lazima kuwe na utaratibu mtu ambaye atajiwekea wa kujilisha imani yake. Kwa mfano, unaposikiliza mafundisho kama haya, unailisha imani yako. Neno la Mungu linailisha imani yako. Lakini pia unaposoma Biblia unailisha imani yako. Ni lazima uwe na utaratibu wa kujilisha neno la Mungu ili imani yako ikue, ili imani yako ikue na ifike mahali ambapo inatakiwa. Jiwekee utaratibu stable wa neno la Mungu, utaratibu endelevu wa kujilisha neno la Mungu. Usiwe unafanya na kuacha. Endelea leo, endelea kesho, endelea tena kesho kutwa, endelea siku inayofuata. Unajua, nafikiri nimewahi kusema mahali, wakati mwingine unapojilisha neno la Mungu unaweza usijue neno la Mungu linafanya nini. Unaweza usijue linafanya nini. Endelea kujilisha neno la Mungu, utaona matokeo. Ukiendelea kujilisha neno la Mungu, utaona Matokeo. Ni kama mtu ambaye anakula. Wakati mwingine ukiwa unakula mboga za majani, unaweza usijue zinaenda kufanya nini. Ukiwa unakula wanga, unaweza usijue unafanyaje. Lakini baada ya muda utaona matokeo. Na matokeo huwa sio hayasababishwi na matukio, yanasababishwa na maisha na uendelevu. Ni kwa mfano, ukijiona leo una mwili umenenepa, usije ukafikiri ulinenepa kwa sababu ya pilau na nyama ulizokula siku ya Christmas. Si kweli. Umenenepa kwa sababu ya uendelevu katika kula. Unakula, unakula. Unaweza leo ukala asubuhi, mchana na jioni, na usiku ukapima uone umenenepa, siku ya pili, siku ya tatu, lakini ukiendelea kwa hakika utanenepa. Huwa natoa mfano mwingine wa namna ambavyo neno la Mungu linaweza likasababisha mabadiliko ya maisha na kiimani. Kwa mfano, hii chupa ya maji tuiwekee maziwa, tumwage ya maji tuwekee maziwa, alafu tuwe na mahali ambapo tutadondosha, tumeifungua alafu tutadondosha tone moja moja la maji kila baada ya sekunde moja, pap tone moja, pap tone moja, pap tone moja. Maziwa yamejaa, tunadondosha tone la maji, pap tone moja. Utashangaa itajaa mpaka full top kabisa. Baada ya muda itaanza kumwaga, ni kama maziwa yanamwagika, maziwa yanamwagika. Ili mradi tuendelee tu, utaona inaendelea kumwagika, inaendelea kumwagika, yanaendelea kumwagika. Baada ya muda utaona ni kama kuna maziwa mepesi, mepesi sana. Baada ya muda utaona ni kama maji yenye rangi nyeupe. Baada ya muda inaweza ikawa wiki, mwezi au muda wote, lakini baada ya muda inategemea na spidi ya matone. Baada ya muda yatakuwa ni maji meupe. Nini kimetokea? Badiliko limetokea. Ndivyo ilivyo. Jilishe neno la Mungu. Itafika mahali kuna hali utakuwa unakutana nazo, unasema hivi, mbona ni kama mimi nilikuwa nikikutana na hali hii nitakuwa na mashaka, wasiwasi, lakini mbona nina ujasiri ndani yangu usio wa kawaida. Neno la Mungu limefanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo moja ya kitu kinasababisha shida ya kutokuamini ni upungufu wa neno la Mungu. Wakristo wengi ni wavivu wa kusoma neno la Mungu, ni wavivu wa kusikiliza mafundisho. Wengi wanataka kuombewa, hawataki kusikiliza. Mtu hataki kukaa chini kusikiliza, hataki kukaa chini kusoma, hataki kujifunza. Yaani watu wengi wanataka maisha ya kubonyeza kitufe. Yaani akija kwa mchungaji abonyeze tu papu, aondoke na jibu lake, awekewe mkono papu, kila kitu kimetokea. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema mambo ya kiroho bado yako analog, hayajawa digital. Bado yako analog, bado yanahitaji kukaa chini, yanahitaji kujifunza. Ni lazima utenge muda. Digitali imerahisisha sana mambo. Unabonyeza pop, message imefika mahali fulani. Ni kama tu imekuwa ni kubonyeza haraka haraka, na watu wengi wanataka hizo quick fix kwenye mambo ya kiroho. Haiko hivyo. Ni lazima ukae usome neno la Mungu. Kuna wengine anakuja anasema nataka ulichonacho, yani niwekee mikono kila kitu. Ni lazima kupitia mchakato. Ni kweli kuna impartation, kuna kugawiwa, kuhamishiwa roho, lakini lazima pia kupitia mchakato, na neno la Mungu ni mchakato. Amua kulisoma neno la Mungu, amua kukaa na neno la Mungu, utashangaa roho ya kutokuamini inaanza kupoteza nguvu kwako. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula, na hii ilikuwa ni shule ya imani na uponyaji, na tulikuwa tunajifunza somo la kushinda roho ya kukata, roho ya kutokuamini. Na ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Unaweza uka subscribe na kufuatilia kwa namna nyingine pia, hasa masomo yaliyopita na yanaendelea kufuata. Nataka niombe kwa ajili ya mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa, nitaomba kwa ajili yako na naamini nguvu ya Mungu inakugusa na kukuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ambaye anasikia sauti hii, anatazama video hii na ni mgonjwa, ninaomba nguvu yako imponye. Wewe uhitaji maombi marefu au mafupi kuponya, na kimsingi uhitaji maombi, unahitaji imani. Ndio maana umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Mungu mtakatifu, ninaomba kwa imani, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna umbali. Nina extend mkono wangu kwa huyu mgonjwa, nguvu yako imguse na imponye kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru afya. Afya inapoingia, ugonjwa uondoke, maumivu yaondoke, mateso yaondoke kwa jina la Yesu. Neno hili Mungu limejaa uzima ndani yake. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Haya maneno yaponye, haya maneno yafungue. Na yule ambaye alikuwa ana roho ya kutokuamini, hiyo roho imwachie sasa. Yule ambaye alikuwa na uvivu wa kusoma neno, Mungu, uwepo wako umfunike tangu sasa. Uzalishe kiu na bidii ya kusoma neno na kujifunza. Na anapofanya hivyo imani yake ikue, na asiwe asiamini, awe aaminie. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, unapofanya yote, sifa utukufu zikurudie wewe. Sisi hatubebi chochote Mungu. Utukufu na heshima na vyote vikurudie wewe. Ninajua wengi wanaponywa, ninajua wengi wanafunguliwa. Mungu, sisi tumeomba, sisi tumeamini. Hiyo ndio sehemu yetu. Sehemu ya utukufu ni ya kwako. Ni kama vile ulivyosema, sisi tunapanda, wengine wanamwagilia, tunamwagilia, lakini anayekuza ni wewe. Kama wewe ambavyo unakuza, kuna mtu anaweza kukuza. Ndivyo ambavyo uchukue utukufu kwa kila uzima, kila uponyaji wa nafsi, kila uponyaji wa mwili na kila uponyaji wa roho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu utatupa nafasi tena ya kukaa chini yako na kujifunza, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe na kutuma ushuhuda pia ambao kama Mungu amekutendea. Usiache kutuma ushuhuda kwa comment, au unaweza kutuma ushuhuda wako kwa namba 0754 711 247. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na +255, alafu namba ni hiyo 754 711 247. Amen. Ubarikiwe. Asante.